Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Wanawake Live. Wanawake Live.
Popote pale ulipo na kualika sana ndani ya Wanawake Live, kipindi pekee bora kabisa Afrika Mashariki cha masuala ya wanawake na watoto nchini Tanzania. Ajenda yetu kubwa ni kuona maendeleo ya wanawake na watoto wa kike katika jamii yetu. Na changamoto ziko nyingi sana kwa wanawake, lakini tungependa kuona wanawake wakiweza kukabiliana na hizo changamoto, lakini zaidi sana jamii nzima ikiweza kuweka mazingira rafiki kwa wanawake na watoto wa kike. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria, ukipenda niite Joyce Kiria mwanamke piga kazi, na kwenye Instagram yangu unanipata kwa akaunti hiyo Joyce Kiria mwanamke piga kazi, Facebook page yangu pia, ili tuweze kuendelea kuzungumza. Lakini kwa sasa nikualike ndani ya kipindi chetu tunaye mwanamama shujaa shupavu ambaye amepitia changamoto ambazo yamkini na wewe unapitia, na ni changamoto za wanawake walio wengi sana kwenye jamii. Lakini kikubwa ni kwamba wewe unavyopitia kwenye hizi changamoto unafanya nini, unachukua hatua gani, na yeye alichukua hatua gani. Hilo ndio jambo kubwa ambalo limefanya tumlete ndani ya kipindi chetu ili tuweze kujifunza kwa pamoja, na lengo ni tuweze kusonga mbele. Tusikwame. Hamna kukwama mahali ambapo unaona umedondoka, umeona umestaki, hamna kukwama, twende mbele. Kwa hiyo nikualike sana kwa hisani kubwa kabisa ya pedi bora nchini Tanzania na Afrika Mashariki, HC, pedi imara, pedi ambazo hazikupi muwasho, hazikupi gasia gasia katika siku zako za hedhi. Wanawake wote, habari ya mjini ni pedi za HC. Tuko nao ndani ya Wanawake Live. Hakikisha haubanduki hapo ulipo wala hubadilishi station yako kwa ajili ya kupata mambo mazuri kama kawaida ambayo yatakujenga katika kuhakikisha unafikia maendeleo yako. Karibu sana.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Kikubwa hapa kama nilivyosema ni kuwajenga wanawake na watoto wa kike ili tuweze kukabiliana na changamoto zinazotuzunguka, kwa sababu changamoto hazikwepeki, zipo tu, zitakukuta. Haitakukuta hii, itakukuta ile. Kikubwa tunapokutana na watu wenye uzoefu wa aina mbalimbali, wa mambo mbalimbali tofauti tofauti, huenda ukaguswa na tatizo lako au na changamoto yako, alafu ukajifunza kitu ukaweza kusonga mbele. Lengo letu nataka nikukumbushe ni wewe usikwame, usonge mbele. Karibu leo tunaye Recho. Yeye alikutana na changamoto kubwa hasa za kifamilia na ambazo kweli wanawake wengi tunazipitia hasa katika kipindi cha siku za hivi karibuni. Watu wengi au wanawake wengi ambao wanatutafuta, especially sisi kama Wanawake Live, kesi zao ni hizo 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 ambazo Recho leo atatueleza. Sasa hebu tukasikilize ili tuweze kujua ni nini hasa tunachokwenda kujifunza kwa Recho.
Naitwa Recho, ni mzaliwa wa Gairo, mkoa wa Morogoro. Maisha yangu yalianza, nilikuwa na ndoto ya kuolewa pale nilipokuwa nimefikia umri fulani. Kwa hiyo ndipo maisha yangu yalipokuanzia. Yaani nilikuwa najua nikiangalia mwanamke anafunga ndoa basi na mimi natamani, Mungu wangu siku moja na mimi lini nitakuwa hivi. Lakini wanasema kile unachokifikiria pengine ndivyo sivyo. Unaona, haya sijabahatika kukua hivyo. Lakini nilienda nikiwa form 2, bahati mbaya nzuri nikadanganyika, nikapata ujauzito. Ujauzito ule nikawa nimelea, yule mtu hakuwa pamoja na mimi. Aliwaambia tu wazazi wake kwa nimefanya hivi hivi na hivi basi, lakini hatukushirikiana kwa lolote lile jambo. Basi lakini namshukuru Mungu, ila pia nikasikitika sana kwa sababu nikasema kwa nini nilikuwa na ndoto fulani nikimaliza kusoma, lakini sasa nimeshapata ujauzito pasipo ile ndoto yangu haijatimia. Nikasema lakini hakuna shida, nikaendelea kujipa moyo kusema ipo siku, kwa sababu wapo watu ambao wanakaa wanaweza wakaolewa, mtu unakuta na watoto hata watano anapata mume. Kwa hiyo nikaendelea kujipa moyo, nikajifungua mtoto wangu, namshukuru Mungu. Nilikuwa niko bado kijijini Gairo kwetu na marehemu mama yangu, nikakaa. Basi baadaye nikatoka kule tena, shule ikawa basi, unavyojua tena maisha ya kule, mtu ukishapata hivyo hamna mtu tena anasema sisi shule si, yali ilishaishia hapo. Kwa hiyo nikasema mama, mimi naomba tu niende nikahangaike na maisha mjini. Nikatoka nikaja huku, bahati mbaya nzuri nikakaa kidogo, mamangu akafariki. Kufariki ndo nilipoanza jukumu La kulea sasa mtoto, na mimi sasa nasema sasa nalea. Maana mwanzo sikuwa naona umuhimu wowote ule. Kabidi nimchukue mtoto wangu, nikawa naendelea naye kuhangaika naye, lakini hapo nahangaika naye nikiwa na wazo tu bado liko pale pale, lini nitakuja kupata mume, nitakuja kupata mwenzangu na mimi niolewe naye, yani niitwe na mimi mke wa fulani. Yani hiyo ndo ilikuwa ndoto yangu kubwa kwenye maisha. Nikakaa maisha magumu yakaniendea kombo hivi na hivi, unajua tena kuanza maisha. Basi baadaye bibi yake wa huyu mzababa yuko hapa hapa Mbagala, anampenda bibi mtu, lakini baba mtu ndio hakuna kitu chochote yani hivyo. Kwa hiyo huyu mtoto akaenda pale kwa bibi yake akakaa kidogo, lakini maisha pia ya kule ni magumu, na mimi nikakaa nikasema hapana. Mimi kama mwanamke natakiwa kupigana na mtoto wangu. Hivi nilivyo inabidi tu nikae nipigane naye kwa sababu nimemzaa mimi mwenyewe. Siwezi kusema nikae nianze kumwachia mtu mwingine. Nikamchukua mtoto wangu akaanza shule, kasoma darasa la kwanza mpaka la saba, na mimi nikiwa naendelea kusubiri mume hapo mpaka la sita mimi nikapata mtu. Nikiwa naendelea na majukumu yangu mimi kama mimi, nikapata mtu. Basi mimi yule mtu hakuwa na kazi, kitu chochote kile. Ikawa mimi tu sifa yangu nikitoka nyumbani, yule mchumba wake yule pale ameongozana sijui hivyo, basi mimi kichwa hicho. Lakini wakati huo pia nakuwa na yule mtu, nilikuwa niko kwenye sanaa. Nimeanza sanaa Kaole, tuko na Marehemu Kanumba, tunacheza taswira, michezo mingi mingi ambayo tumecheza wote kule. Sasa baadaye huyu jamaa akawa sasa, bwana mimi sipendi sijui nini. Sasa mimi kile kiherehere sasa cha kusema bora tu niache huku nipate huku ambako nilikuwa nakulilia siku zote.
Ambako ndio wapi?
Ndio kwenye ndoa sasa.
Ukaona uache kazi.
Nikaona niache kazi, ujinga ambao nilikuwa nimeufanya. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kama kutanuka kiakili. Huyu mwanaume yuko tu hapa, hana kazi, miaka inaenda, siku zinakatika, hakuna kitu chochote. Kama ni hiyo ndoa mimi hakuna, sioni. Kuna kitu.
Huyo naye haukufunga ndoa?
Sikufunga ndoa. Sikufunga ndoa Dajoi.
Kwa mliamua tu mkaishi pamoja.
Kaishi tu pamoja basi, mimi furaha yangu, raha yangu, tumeongozana pale basi tena mimi ndo raha yangu nilikuwa naisikia.
Sasa familia ilikuwa inaendeshwa vipi?
Nilikuwa naiendesha mimi kama mimi. Yani wakati huo yeye hana kazi yoyote, hana kibarua chochote, alikuwa tu yuko nyumbani. Mtoto anatoka shule, wanakuja, utakuta wewe ndo unatoka kuhangaika, anafanya kazi, nakuja, namlisha, namnunulia nguo, nalipa kodi ya nyumba. Yani kila kitu nafanya mimi. Furaha yangu nina mume.
Na ulikuwa na furaha kweli?
Nilikuwa na furaha kwa sababu ndo kitu nilichokuwa natamani. Lakini sasa ikawa tunaenda baadaye akili zinakuja. Maana nasema akili zinakuja. Kusema lakini niko na mtu, hatujafikia popote, hata kama kanitambulisha, kafanyaje, lakini ni mtu Alifanya hivyo, alinitambulisha kwao.
alifanya hivyo, alikutambulisha.
Lakini bado unajua kile ninachokitaka mimi bado sijakipata.
Ambayo ni ndoa.
Ambayo ni ndoa.
Ya kanisani, ya msikitini.
Yaani ukweli tu niseme alikuwa Muislamu yeye. Lakini mimi kwa jinsi nilivyokuwa natamani, nilikuwa lazi hata nibadilishe dini.
Yeye alikuwa Muislamu. Wewe Mkristo.
Mimi Mkristo. Basi tukaendelea pale siku ya siku, naweza nikasema tena bahati mbaya nzuri nikaja kupata tena ujauzito. Sasa hili ndo lilikuwa gumu zaidi kwangu tena hata kuliko ujauzito ule wa kwanza.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Leo tuko hapa na mwanamke jasiri, shujaa ambaye amejikuta katika changamoto lakini akafanikiwa kupambana nayo. Bado anaendelea kutuhadithia, lakini kikubwa yeye ni mwanamke ambaye amejikuta amezaa na wanaume wawili tofauti pasipo yeye kutarajia, na wote hayuko nao, wamemwachia watoto na inabidi watoto waishi, wasome, wale vizuri na kadhalika. Maisha hayo kwa Tanzania wanawake wengi sana wanayaishi, wengi mno. Wakati tunaendelea kutafakari hivi ni kwa nini wakati tuna serikali, lakini kwa nini watu watelekeze watoto na kadhalika, tuendelee kumsikiliza Bi Recho.
Kama mtoto wa kwanza nilizaa bahati mbaya, sawa nilikuwa mdogo, lakini sasa hivi nina umri fulani ambao ninaelewa natakiwa kuwa hivi. Sasa kwa nini tena nimefanya kitu hiki?
Sasa pale kidogo kukaanza kuwa na utata ndani. Tukawa tunagombana, ehe. Sasa we huna kazi, mi mwenyewe kazi zenyewe za kuajiliwa, nipo tu hivyo. Kwa hiyo na mimi nikawa naumwa sana, ukienda kazini unaumwa mpaka hatimaye siku ya siku mimi nikaja kufukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi tukawa tumekaa wote nyumbani hatuna kazi. Sasa pale tukawa tunagombana. Umekaa naye tayari ameshazoea ni mtu wa kula, kulala, kaamka, kafanya hivi, basi anajua tu baba yupo anayeleta kila kitu.
Baba ndio nani?
Ndio mimi hapa sasa. Unaona? Basi nikasema sasa hapa nitafanyaje? Tayari nimeshakuwa nina ujauzito. Inabidi tu nifanye kadri niwezavyo, nimtafutie huyu bwana kazi. Nikawa na marafiki zangu kwenye kazi zetu, kuna baba mmoja nikawa nimemuomba, jamani mimi niko na mume wangu, niko hivi, sasa hivi nina shida hii, ninaomba umsaidie hata kibarua, mimi kwa sasa hivi siwezi tena kufanya kazi. Ananiambia oh, hamna shida, basi mlete hivi na hivi. Nikampeleka mpaka ofisini kwake pale, akampokea, akasema hamna shida, kuanzia leo mimi nakufahamu wewe Recho muda mrefu sana, kwa hiyo siwezi kukuangusha, napenda na mimi ukae uwe na amani, mme wako amepata kazi. Nikasema asante Mungu, nashukuru. Sasa furaha inarudi. Mwanaume akaanza kazi mwezi mmoja. Wa pili, mabadiliko ndani tena ya ghafla ambayo ni makubwa mno. Nina mimba ya miezi 7. Harudi nyumbani, hela ya kutumia hakuna. Ukikaa umsubirie ufanye chochote kile, yani yeye ndo hakuoni kama uko takataka sijui kiasi gani. Lakini nilikuwa navumilia sana sana, kwa sababu nikawa nasema Mungu nakuomba unisaidie. Mtoto wangu wa kwanza nimezaa baba mwingine. Sasa hivi nina ujauzito wa mtu mwingine. Nikija kukubali kirahisi kuachana na huyu, jamii itanichukuliaje? Mungu naomba unisaidie na kuomba umbadilishe huyu mume. Kama ni wa kwangu basi abadilike. Lakini Joy yule mwanaume akawa yani anazidi kubadilika kila siku. Sasa hatimaye nikawa mimi nawaza sana nikiwa mjamzito, mpaka muda mwingine nakuja kujikuta niko hospitalini na drip ya maji, nimekujaje sijui. Daktari anasema tu ana mawazo sana hivyo. Basi nikawa naendelea kuhangaika hivyo tu, mwanaume ni starehe, simuoni nyumbani. Namwambia hebu jaribu kukumbuka kidogo basi ulikotoka mpaka sasa hivi tuna mwaka wa 5. Kwa nini unafanya hivyo? Kazi niliyokutafutia tena mimi mwenyewe inakupa tena kiburi. Kwa sababu gani? Nionee huruma. Ukishamwambia hivyo, yani kwanza ndo kwanza umemchokoza. Kwa nilianza kuhangaika tu vile mtoto wangu ana mwezi mmoja. Nahangaika huku na kule kutafuta kazi huku na kule. Mungu akaja kunisaidia, nikaja kupata sehemu moja, nikaenda nikawa nafanya. Kwa hiyo ukipata kiela unatumia nyumbani na watoto, mume hayupo. Nikawa najitahidi sana kukaa naye chini. Muda mwingine nawaambia hata wazazi wake, jamani, huku nina matatizo, mtoto wenu yuko hivi yuko hivi. Sasa kwa kipindi hicho yeye alikuwa anapata sana hela pale ofisini. Kwa hiyo nafikiri wazazi wake ndio walikuwa wanafaidika zaidi. Mzazi wake hatumii ile busara ya kusema atuite wote wawili atusikilize. Hapana. Bali anampigia simu mtoto wake. Recho amenipigia simu, amenilalamikia kuwa hivi na hivi hivi na hivi. Yule anawaambia, achaneni naye, muongo huyo. Mama mtu anachukua simu, anakupigia. Mbona nimeongea naye amesema ni muongo. Kwa nilikuwa napata maumivu sana makali moyoni mwangu. Siku ya siku mtoto wangu akiwa na miezi 3 alikuja nyumbani tunapoishi, kaja na gari, kabeba vitu vyake, kaondoka. Mitaa ya Uswahilini kwetu, unajua kukiwa kuna tukio unakuwa unaelewa kabisa leo huku mtaani hakuko sawa, kuna tukio fulani limetokea. Unakuta tu watu wanaokuangalia. Nikasema kuna kitu gani sielewi. Kafika nyumbani kwangu, nikamkuta mtoto wangu amesimama, mkubwa akamnyanyua mdogo wake. Alizoea kumuita baba yule mtu kwa sababu ndo alikuwa anakaa naye muda mrefu. Lakini nilivyofika baada ya kuniona akaanza kulia. Nikamwambia, mwanangu unalia nini? Kuna usemi alisema, mama, tusiangalie tulipojikwaa, tuangalie tulipoangukia. Nikamwambia, una maana gani kusema hivyo? Akaniambia babake huyu amekuja, amechukua vitu vyake, Amesema amechoka kukaa na sisi, ila kama tutakuwa na shida yoyote basi tumwambie. Dajoi, siku ile ilikuwa ngumu sana kwangu. Nikawa najiuliza maswali mengi. Kitu gani nilichokukosea kikubwa mpaka ukaamua kuniacha? Kukulea? Kukutunza? Kukuthamini? Kukutafutia kazi? Ndio kosa langu? Kama lipo kosa, kwa nini usingeniambia? Mbona unaniacha na mtoto mdogo? Miezi 3 unaniacha na mtoto wako. Niliumia sana, sikulala siku ile mpaka saa 9 usiku. Lakini baadaye Mungu ananiambia acha kulia. Wewe ni mwanamke mpiganaji, shupavu. Kama uliweza kumlea mwanao mpaka sasa hivi anamaliza la 7. Kama uliweza kumlea huyu mpaka hapo alipofikia ukamtafutia kazi, huwezi kushindwa kuwalea watoto wako. Nikasali, kanyanyuka. Lakini nikawa siko sawa. Kweli nayaweza yale yote. Lakini ndio kwanza nimepata kile kibarua. Kodi ya nyumba ameniacha, nimebakiza mwezi huu mmoja. Natakiwa nirenew mkataba. Na watoto wananiangalia mimi. Lakini nikasema kama mwanamke, Mungu naomba unisaidie niweze kusimama. Kawa naendelea natoka, lakini na mawazo kichwani, natembea najiuliza kosa gani nililolifanya silioni. Wema wangu ndo umejikuta unaniponza. Basi nikawa tu niko vile tunaendelea tu kupigana, kuhangaika, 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 kuhangaika. Niliyomfanyia haya huyu mwanaume leo hii mbona amenilipa magumu mno ambayo siwezi kuyahimili? Kwa nini? Kaendelea kuhangaika, namshukuru Mungu. Nikapata hela kwa nguvu za Mungu kwa sababu ni mpiganaji. Nikaendelea kuhangaika huku na kule kwenye vikazi, vibarua huku, umeitwa huku. Basi nikahama pale nilipokuwa nakaa, nikahamia sehemu nyingine. Nikawa naendelea na maisha yangu. Siku ya siku yule mtu akawa ametuma watu, mwambieni mke wangu anisamee.
Haya.
Wanawake Live.
Baada ya kujikuta ni mama ana watoto wawili, amewazaa na baba tofauti pasipo yeye mwenyewe kutarajia. Lakini vile vile na hao akina baba hawapo tena katika maisha yake, alichobaki nacho ni watoto. Recho, ikawaje?
Kipindi cha nyuma kidogo, pindi nafanya kazi, nilikuwa nimenunua kiwanja changu. Kwa hiyo nikatumia ile hati ya kiwanja kwenda benki kukopa mkopo. Nikasema hii kazi ya kuajiriwa ndiyo, lakini bado haiwezi kunikizi mahitaji ya kuwalea wale watoto zaidi. Kwa hiyo nikaingia benki, nikakopa mkopo, nikafungua ofisi yangu, nashukuru Mungu. Baadaye nikaanza kuchukua na vitenge, nikawa nauza. Moja wapo ni hivi ambavyo mwenyewe nimevaa. Kwa hiyo niko mjasiriamali. Kwa hiyo nikashukuru Mungu, nipo naendelea hivyo. Watoto wangu wanaendelea vizuri. Mtoto wangu akasoma, alivyofikia la 7 akafaulu, nikampeleka boarding, kaenda kasoma form 1 mpaka form 4, akafaulu tena. Sasa hivi yuko form 6. Nipo nikiwa naendelea naye kupigana naye. Na yule ambaye aliachwa na miezi 3 sasa hivi ana miaka 7, yupo darasa la 2. Kwa hiyo nipo namshukuru Mungu, naendelea kupigana.
Uliweza kuwapeleka shule za aina gani?
Watoto wangu wako private. Wanasoma shule za kulipia. Wote wawili. Mdogo yuko Mbagala huko Agape.
Mdogo.
Mkubwa. Mdogo yuko hapo Atlas. Mkubwa namlipia milioni 3 kwa mwaka. Namshukuru Mungu kuziweza kwa sababu ni mwanamke niliyesimama na watoto wangu. Mtoto wangu mdogo namlipia milioni 1,800,000 kwa mwaka. Kwa hiyo nashukuru Mungu, maisha yanaenda.
Kwa hiyo hawa kina baba wote wawili hakuna hata mmoja ambaye anakumbuka kuleta chochote kwa ajili ya matunzo na matumizi ya watoto wao.
Hakuna baba yeyote ambaye anakumbuka. Hata mtoto wangu mkubwa Ametengeneza movie historia kama ya maisha yetu ambayo inahusu kuwa mimi nalelewa na mama yangu tu peke yake, baba sijawahi kumuona wala hana msaada wowote ule na mimi. Kwa amefanya kitu kama hicho kwa yale anayoyaona jinsi tunavyoishi mimi na wao.
Na watoto wamewahi labda kuulizia baba zao wakaenda kuwaona?
Ya, kama mkubwa alishaenda akamuona baba yake akawa anaenda, mimi nikawa namwambia tu nenda.
Bila shaka umeweza kumsikia vizuri Bi Recho. Kikubwa ambacho nataka niwaambie wanawake ni kwamba tumemleta Bi Recho ili uweze kuona kwanza hauko peke yako. Najua wako wengi sana kwa sababu haya maisha katika jamii, yani wanawake walio wengi wanapitia mambo ya namna hii. Na wengi wanaishia kulia, kusononeka, kukata tamaa, kuhangaika huku na kule. Si vibaya kutafuta haki ya mtoto kama ni ustawi wa jamii, kama ni mahakamani, si vibaya kabisa. Lakini usisahau kuchapa kazi. Usisahau wewe ni mama. Ingewezekana hata huyo baba akawa amefariki kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kama angekuwa amefariki ingekuwaje? Ungekufa naye? Ungeenda naye kaburini? Hapana. Ungebaki kama mama na ukawatunza watoto wako. Kwa hiyo tusijisahau tukabaki tunakimbizana na kesi wakati watoto hata uji hawana. Yaani mtoto hata uji wenyewe unakushinda. Hapana. Tunataka wanawake tusimame, tupambane na haki za watoto wetu, haki zetu, lakini tusisahau. Bi Recho tunampongeza, kaweza kusomesha mtoto vizuri, watoto wake mmoja anamlipia private milioni 3, mwingine private milioni 2 karibu. Big up sana Recho, na ningependa wanawake wote wawe mashujaa. Sawa? Kwa hiyo pamoja na kutelekezwa na mazingira yote ulionayo, mwanamke piga kazi. Upo.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Kabla hatujaondoka, lazima tuangalie ajenda yetu kubwa ambayo ndani ya Wanawake Live sasa hivi tunasema mwanamke piga kazi. Hakuna kulala, hakuna kulalamika lalamika, ni kuchapa kazi kwa kwenda mbele, ni kupiga kazi kwa kwenda mbele. Wiki iliyopita tulikuwa na mafunzo kwa wadau ambao waliweza kushiriki mafunzo ya ufugaji wa sungura. Kwa haraka haraka tu ni kwamba tunaambiwa soko sasa hivi la sungura ni kubwa sana, la kimataifa na ndani ya nchi vile vile. Kwa hiyo kwa sasa hivi wapo wataalamu ambao wanatoa mafunzo haya ya sungura. Utafundishwa namna ya kufuga, utaambiwa fursa za masoko zilipo, ukitaka pia mbegu nzuri ya sungura, maana kuna mbegu aina mbili, ile ya kienyeji na kuna mbegu fulani nzuri ya kisasa ambayo wataalamu wetu tunataka waweze kuwafundisha wanawake na kuwapatia hizo fursa. Kwa hiyo kama unataka kushiriki, namba zetu ni hizo hapa, 0783 13 77 77, 0783 13 77 77. Masuala mengine pia ambayo nimeona watu wanaulizia sana ni marashi ya chooni, utengenezaji wa dawa za chooni kwa ujumla, sabuni za maji. Bado kuna wanawake wengi wanahitaji kujifunza na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwapatia huduma hizo zote. Lakini vile vile kuna kilimo sasa hivi cha samaki, ufugaji wa samaki. Tunaambiwa pia soko lake ni zuri sana, maana hiyo ndio nyama bora kabisa duniani ya kwanza. Kwa hiyo soko la samaki haliwezi likadorora hata siku moja. Tunaambiwa vile vile kuna kilimo cha greenhouse cha uhakika, sio kile cha kusubiria cha mvua, cha kubahatisha, hapana. Kwa hiyo haya yote kwa sasa tunaendelea kutafuta wataalamu mbalimbali, tayari tumeshawapata ambao wanatusaidia na bado tunazidi kutafuta wengine ili kwamba tuweze kuwasaidia wanawake. Sio tu kuwaambia semina kwa maneno, lakini vile vile sasa tuingie kwenye project. Wasiliana nasi kupitia namba ambazo nimeshakupatia ili uweze kujua ni jinsi gani na wewe unaweza ukaingia katika mnyonyoro huu wa mafanikio.
Wanawake Live.
Na imani kipindi chetu cha leo umeweza kupata jambo, umeweza kuchukua chochote kile ambacho mwisho wa siku ni cha kukujengea wewe hamasa, uwezo zaidi wa kukabiliana na changamoto, wa kusonga mbele. Kuanzia kwa Bi Recho kwenye Mwanamke Piga Kazi, yapo ambayo umeyapata. Basi kama ungependa zaidi tuendelee kuwasiliana, kuna njia nyingi, kuna simu ambayo tayari nimeshakupatia, lakini zaidi sana unaweza kupita kwenye peji zetu. Mimi natumia Joyce Kiria Mwanamke Piga Kazi. Yeah, sasa hivi nimebadilisha, badala ya Joyce Kiria Superwoman, sasa hivi ni Joyce Kiria Mwanamke Piga kazi. Ingia kwenye Facebook, kwenye Instagram, kule tutakutana pia, tutaendelea kuzungumza. Namba za simu ndio hizo, endelea kuwasiliana na sisi. Nakushukuru sana kwa leo, niwashukuru sana wadhamini wetu, pedi bora kabisa za wanawake nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, pedi za HC. Ni bora, ni nzuri. Mwanamke yote ambaye unataka ukae vizuri, uwe kisasa, uwe wa kisasa, usiopata na matatizo wakati wako wa hedhi, basi tumia pedi za HC. Mimi nawashukuru sana wadau wangu. Nachotaka kukuambia tu kwa jinsi nilivyopendeza, kama kuna chochote unachokitaka wasiliana na mimi. Kama ni nywele utapata, kama ni makeup utapata, utafanyiwa makeup au utafundishwa kufanya makeup nzuri. Kama ni mavazi basi ndio umefika kabisa. Kwa hiyo kazi kwako, kila kitu mimi nishakuachia tena hapo. Mimi tutaonana wiki ijayo. Naenda kuandalia mambo mengine mazuri kwa ajili ya kuhakikisha mwanamke wa Tanzania anasimama kiuchumi. Hayumbishwi. Habari ndio hiyo. Hata wanaume wasipojitambua watajibeba. Maana tushasema mwanamume wa kweli ni yule anayetunza familia. Sasa kama hatunzi familia, shauri yake. Sisi tupige kazi, tujitunze, tunaweza tukang'aa hivi sisi wenyewe. Tukiamua tunaweza.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.